Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa nyingine ili kuweza kusikiliza kile ambacho Yesu Kristo Bwana wetu anataka kuzungumza na wewe leo hii. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo nina furaha kwamba umeweza kuungana nami, nikijua kwamba mpaka sasa hivi utakuwa umeshajua kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo ni lazima uwe mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Shukrani kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya neema na kweli kila siku. Najua kwa pamoja tunakuwa tunapiga hatua katika Kristo, lakini pia asante kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli. Lakini zaidi ya yote pia nimefurahi kwa vile ambavyo umekuwa ukienda kuwafundisha wengine, kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kwa kufanya hivyo unathibitisha kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni mtu yote anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Hivyo basi unapofanya hivyo unakuwa umefanya kwa vitendo na kutimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo alisema, enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe na mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Natoa shukrani za pekee pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya neema na kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na ninapozungumzia timu yangu ni pamoja na radio station ambazo tunazitumia kufikia watu kwa njia ya injili. Maombi yako ni ya muhimu sana. Nashukuru pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa fedha, kwa maana ya wamefanya maamuzi kuwa partners wa vipindi vya neema na kweli, na kwa sababu hiyo basi injili kwa njia ya redio inasonga mbele, tunawafikia watu wengi zaidi. Nafahamu ibilisi hafurahi sana injili iende kwa njia ya redio, na ndio maana baadhi yenu mnaonisikiliza ibilisi amewakataza msitoe hela, na kila mnapoalikwa kutoa hela kwa ajili ya injili kwa njia ya redio mnakasirika. Nitakuhakikishia kitu kimoja, anayekasirika sio ni ibilisi ndiye anayekufanya ukasirike, kwa sababu anajua ukitoa hizo fedha injili ikahubiriwa kwa njia ya redio, mamia kwa maelfu ya watu wataokoka. Na kwa maana hiyo ibilisi hataki utoe hela. Na kwa bahati mbaya sana wengi wenu mnaonisikiliza mmekuwa mkikubaliana na ibilisi, na kwa hiyo mmekataa kutoa. Neno langu moja tu kwenu, rehema ya Yesu Kristo ikae juu yenu. Siku moja mzinduke toka usingizini, mwache kushirikiana na ibilisi, mwanze kushirikiana na Mungu. Lakini kwa wale ambao wanaisikia sauti ya mchungaji aliye mwema, asanteni sana kwa kutoa kwenu na kutoa kwenu fedha ambayo inatufanya tunawafikia watu wasiokuwa na uwezo waweze kusikia injili popote pale walipo. Asanteni sana kwa kusikia sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu. Mwaombeeni na wenzenu nao waweze kusikia sauti ya Mungu badala ya kusikia sauti ya ibilisi. Tunaendelea na somo letu. Tunaangalia mwenye haki ataishi kwa imani. Tunakwenda moja kwa moja kwenye Warumi 1:16 hadi 17. Warumi 1:16 hadi 17. Anasema, nasoma kwenye tafsiri ya neno. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi. Hallelujah, hallelujah. Anasema mimi siione. Mwingine amekasirika anasema nazima. Ukizima inathibitisha tu kama unamsikiliza ibilisi bado. Maana ungekuwa unasikia sauti ya mchungaji mwema ungesema hilo neno la kwangu, nitageuka kuanzia leo hii na mimi nitashiriki. Tuendelee. Mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa rafiki, tumeshazungumza mambo mengi sana wiki hii na hatuwezi kumaliza yote, lakini nimalizie kwa kusema kitu hichi kuhusu haki. Kumbuka nimekuambia haki ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Na ndio maana rafiki, anayeweza Kukufanya wewe uwe mwenye haki ni Mungu peke yake, kwa sababu hakuna anayejua kiwango cha haki isipokuwa Mungu peke yake. Wewe hujui haki ya Mungu inavyofanana. Wewe hujui kiwango cha haki ya Mungu. Mimi sijui, wewe haujui. Kwa hiyo pekee anayeweza kutufanya si tuwe haki, tuwe wenye haki, tuwe haki ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Si? Kwa sababu gani? Haki na kazi nyingi. Kwa mfano, kazi mojawapo ya haki ni kufanya wewe na mimi tumfananie Yesu Kristo. Tena nikakuonyesha, tena kwenye Warumi 8. Tena kwenye Warumi 8. Tutaanza mstari wa 29. Warumi 8:29. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, yaani Kristo Yesu, ili yeye Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, yani kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo anasema ili mimi na wewe tuweze kumfanania Yesu Kristo, sio tu kwamba alituita, lakini anasema baada ya kutuita akafanya mambo mawili makubwa. Moja, akatuhesabia haki, na mbili, akatutukuza ili tufanane na Kristo. Kwa hiyo hakuna namna nyingine ambayo mimi na wewe tunaweza tukafanana na Kristo nje ya kuhesabiwa haki na Mungu na kutukuzwa na Mungu. Na kwa maana hiyo unaona kwamba haki ni ya muhimu sana katika kufanya wewe na mimi tumfananie Yesu Kristo. Sisi kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa kama haki ndo inasababisha mimi nimfananie Yesu Kristo, swali linakuja, anayefahamu Yesu Kristo anafananaje kati ya mimi ama kati ya wewe na Mungu ambaye ni baba yake, kati ya wewe ambaye hujamuona Yesu na Mungu ambaye amemuona Yesu, nani anafahamu Yesu anavyofanana? Jibu liko wazi kabisa, tunajua ni Mungu ndiye anayefahamu Yesu anavyofanana. Okay, kati ya wewe na Mungu, nani ana uwezo wa kukufanya wewe umfananie Yesu? Tunafahamu tena jibu liko wazi, Mungu ndio mwenye uwezo wa kukufanya wewe, wa kunifanya mimi nimfananie Yesu. Na Mungu huyu anasema huwezi ukamfanania Yesu bila wewe kuwa mwenye haki. Ndio maana akaamua kukuhesabia haki, na baada ya kukuhesabia haki akakutukuza. Sasa hii haki tunaipataje? Ama hii njia ya haki, je, tuna uwezo wa kujiongoza? Je, mimi na wewe tuna uwezo wa kujiongoza wenyewe katika haki? Je, tuna uwezo wa kujipatia haki? Hilo moja. Mbili, tuna uwezo wa kujitunza na kujiweka tuendelee kuishi na kutembea katika haki? Jibu ni hapana. Ndio maana tunatia imani kwa Yesu Kristo ili tupewe haki ya Mungu. Turudi Sunday School. Zaburi ya 23. Zaburi ya 23. Haleluya. Zaburi ya 23. Nitaanza mstari ule wa kwanza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Sikia mstari wa 3. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. You see? Bwana ndiye anayeniongoza mimi katika njia za haki, ama katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake yeye. Sio kwa ajili ya jina la Huruma Gadi, kwa ajili ya jina lake yeye. Yeye nani? Yeye Bwana, yeye Mungu. Kwa hiyo anayeniongoza, anayeweza kunifanya mimi nikatembea katika njia ya haki ni Mungu peke yake. Mimi siwezi, kwa sababu wala hata hiyo haki inavyofanania siijui. Sinaweza nikaja na haki ya kibinadamu ambayo hata mbwa koko anaweza akaifanya. Wangapi wanajua mbwa havuti sigara, mbwa hanywi pombe, mbwa sio mwizi na kadhalika, haendi kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo je, inamfanya amekuwa mwenye haki? Wengine wanasema lakini ni mzinzi kwa msimu. Sisi kwa unajua ninachokizungumza rafiki. You see, lazima uelewe vitu.
Si hatupati uhusiano na Mungu kwa sababu ya mwenendo wetu. Tunapata uhusiano na Mungu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Ninapotia imani yangu kwa Yesu Kristo, ninapewa zawadi ya haki. Hii zawadi ya haki sasa inazaa kitu kinaitwa matunda ya haki. Haya matunda ya haki ndio yanayompendeza Mungu. Kasome wa Filipi mlango wa kwanza utakuta, na ukasome pia Wakorinto wa pili mlango wa 9 utakuta kuna kitu kinaitwa matunda ya haki. Kwa hiyo rafiki, kwa nini usitie imani yako kwa Yesu Kristo? Sasa hii haki, kwa hiyo tumeona faida mojawapo ni kwamba inakuruhusu wewe umfananie Yesu Kristo. Utakapokuwa na ujasiri sawa sawa na Wakorinto wa pili 5:21 kwamba Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi ili mimi nipate kuwa haki ya Mungu, ukaanza kuwa na ujasiri kuwa wewe ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu, ghafla utaanza kuwa na matokeo. Ukienda kwenye kufukuza pepo ukeshi. Ukienda kwenye kuombea wagonjwa ukeshi. Si, unaingia kwenye uwanda mwingine tofauti kabisa. Wengine wananisikiaga nikifundisha nasema siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii haki ya Mungu nimeipata kama zawadi. Wengine mnisikia, na nimeanza kusema miaka, watu wakasema Ibilisi atakusikia utaumwa. Siwezi. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Nimepewa hii haki kama zawadi. Niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani mwangu. Nilivyojuaga kwamba nimepewa haki ya Mungu, haki ya Mungu ninayo, ndo mara ya kwanza kabisa 2009 ndo nilipata ufunuo kwamba unajua ni kwa sababu ya haki ya Mungu, kwa sababu ya haki, haki inanipa kuishi, na kwa maana kwa kuwa ninayo haki ya Mungu na Mungu ana haki ya kuishi milele, Mungu hafi na amenipa hiyo haki yake, maana yake ni kwamba na mimi siwezi kufa. Kwa hiyo ndo maana tunasema, anasema kwamba siwezi kufa wala sitakaa nife. Anasema lakini na hamna cha lakini, unless Mungu aninyang'anye hii haki yake, na hawezi kuninyang'anya, maana yake amenipa zawadi milele. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya imani yangu iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo sana sana nini? Kama sitaki kukaa hapa duniani, natarajia kuondoka kama Enoch, kama Elia. Na hizo nikae hamna. Haki ya Mungu ni zawadi, na tumeipata sio kwa sababu ya chochote ambacho Huruma Gadi amefanya, lakini ni kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani. Ni kwa sababu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ujasiri wangu ni kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Situmainii mwili, situmainii mwenendo wangu, situmainii tabia yangu. Namtumainia nani? Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Na kwa sababu hiyo nimejikuta naishi katika maisha ya viwango vya utakatifu kwa bahati mbaya kuliko vile ambavyo nilitaka kuishi katika viwango vya utakatifu kwa kukusudia. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Si kuna watu wanahangaika na vitu vidogo vidogo vya ajabu ajabu vinawasumbua, wala sivijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani iliyo kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu. Kwa mfano, kuna wengine wanaingia kwenye maombi hawana uhakika kwamba watajibiwa. Na wakati Biblia inasema wazi kabisa maombi ya mwenye haki yana nini? Yana nguvu ya kutenda mengi. Ukisoma Yakobo 5:16b anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Hiyo ni Swahili Union Version. Ukisoma kwenye tafsiri ya Neno anasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Ukisoma kwenye Biblia Habari Njema anasema maombi ya mwenye haki yana nguvu ya kutenda mengi. Maana yake nini? Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu yoyote ambaye imani yake iko kwa Yesu Kristo. Ni mtu yoyote ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa kwa nini maombi ya mwenye haki yana matokeo? Twende nikakuonyeshe. Twende Petro. Nani Petro wa kwanza kama sikosei? Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 12. Angalia mstari wa 12 anasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Kwa hiyo anasema macho ya Bwana yanamuelekea mwenye haki na masikio yake yanasikiliza maombi ya mwenye haki. Kwa hiyo kwa kuwa wewe umemwamini Yesu Kristo, Kwa kuwa mimi nimemwamini Yesu Kristo, umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haiwezekani maombi yako yasijibiwe. Ndio maana wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, wewe ambaye imani yako kwa Yesu Kristo, unapoingia kwenye maombi unaingia kwa ujasiri, unaingia kwa kujiamini, una uhakika, kwa sababu unajua masikio ya Mungu yanasikiliza maombi yako masaa 24. Sehemu yoyote unayokwenda una uhakika wa ulinzi, kwa sababu unajua macho ya Mungu yako yanakuzunguka, yanakuangalia. Na kwa maana hiyo hakuna kitu chochote na hakuna yeyote anayeweza kukugusa. Na yote hii Mungu anafanya sio kwa sababu ya chochote ulichokifanya, lakini kwa sababu ya imani yako iliyojikita kwa Yesu Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba. Hii ni habari njema. Na unapoipokea hii haki iliyopatikana kwa imani, rafiki, hakuna mtu yeyote anayeweza kukushtaki. Tena nikakuonyesha, turudi Warumi 8 tena 29. Alafu tena pa mstari wa 34. Warumi 8 29 mpaka 34. Sikia anavyosema. Maana wale aliowachagua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, yani Yesu Kristo, ili yeye Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia nini? Haki. Na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kumbuka hii ni haki ipatikanayo kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Sasa sikia hii 31. Basi tuseme nini juu ya hayo yepi? Ya kuitwa, kuhesabiwa haki na kutukuzwa na kufanana na Kristo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? 32. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Sasa sikia 33. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Anasema anayeweza kukushtaki wewe ni nani? Maana Mungu ndiye aliyekuhesabia haki. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kama Mungu amekuhesabia haki, huyu anayekuja na kusema kwamba wewe hauna haki ni nani? Nani anaweza kushtaki? Na hapa ndipo wachungaji wengi wanachezea shilingi chooni. Una Mkristo kanisa la kiroho, hawa watu wanamwamini Yesu Kristo. Kwa kuwa wamempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, maana yake ni kwamba hawa watu Mungu amewahesabia haki. Na sio tu kwamba Mungu amewahesabia haki, Mungu amewatukuza. Nini maana ya kutukuza? Maana yake ni kwamba kutukuza, neno hapa ni neno la Kigiriki linaitwa doxa. Maana yake ni kwamba ni maoni ya hali ya juu aliyoyatoa Mungu kuhusu wewe. Kwa maneno mengine, Mungu amekumwagia sifa na ujiko. Kwa hiyo sifa aliyokusifia nayo Mungu, wewe ambaye umetia imani yako kwa Yesu Kristo, ni sifa ya hali ya juu, ni sifa iliyotukuka. Sasa anakuja mchungaji anasema, Mungu ameniambia kanisa zima limejichafua, ninyi wote wenye dhambi, mnatakiwa muombe rehema. Wewe mchungaji ni mwongo, wacha kula viazi asubuhi asubuhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Angalia mstari wa 33. Anasema ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Unless hilo kanisa lako hamwamini imani, hamwamini haki inayopatikana kwa imani, mnaamini haki inayopatikana kwa matendo ya sheria, ndio unaweza ukaja ukawaambia watu wako hivyo. Lakini kama watu wako imani yao iko kwa Yesu Kristo na haki walionayo ni ile haki inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, mchungaji, mtume, nabii, huna uhalali wa aina yoyote kuja kusimama na kuwaita watu wako ni wenye dhambi. Unawashtaki kama nani? Manake aliyowahesabia haki ni Mungu. Sasa najua hii haifurahiwi sana na watumishi, lakini lazima tuwaambie watu wetu ukweli, wawe huru. Huyu anayewashtaki ni nani? Unasema unajua mtumishi wa Bwana, ngoja nikuambie, unaharibu watu bwana, unawadanganya watu bwana. Okay, kitu cha kwanza, habari njema, nazungumza, natumia redio iliyoko duniani. Kwa hiyo sijaja kanisani, usiniingilie. Kwa hiyo kwenye akili yako nazungumza na watu walioko duniani ambao wameshapotea. Kwa hiyo siwezi kuwapoteza zaidi ya walivyopotea. Kwa hiyo chill out man. Lakini sikilize kitu hichi. Hawa ndugu wamempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, na hivyo haki walionayo ni haki ya imani, na hii haki wamehesabiwa na Mungu, sio haki ya kujihesabia wao wenyewe. Wewe ni nani unayekuja na kuwashtaki? Unasema mtumishi wa Bwana, lakini haujui.
Wewe Huruma Gadi, acha kudanganya watu. Kwa hiyo kama mtu ameenda ameiba, kama mtu ameenda amefanya uzinzi, kama mtu ameenda amepigana, huyu mtu amekwenda kulewa, kwa hiyo tufanyeje? Aha, na furaha umeileta hiyo. Soma mstari unaofuatia wa 34. 34 anasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa hiyo anasema kwa habari ya hilo kosa unalolisema wewe mchungaji, ndio maana Yesu Kristo alienda akafa kwa sababu ya dhambi ya huyo ndugu. Huo uzinzi aliofanya ndio maana Yesu alienda akafa. Huo wizi aliofanya ndio maana Yesu alienda akafa. Na kwa sababu hiyo Yesu amefufuka, na Yesu alivyofufuka automatically huyu mtu amekuwa ni mwenye haki. Na kwa maana hiyo Yesu yuko mkono wa kuume wa Baba, anamuombea huyu ndugu ili nini? Ili kwamba asihesabiwe hiyo dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alishailipia kwamba huyu mtu ni mwenye haki. Hiyo ndio raha ya imani inayopatikana, ya haki inayopatikana kwa imani. Anayeweza kukataa hiyo haki inayopatikana kwa imani ni mtu ambaye viroboto vinatembea ndani ya ubongo. Lakini kama una akili timamu, huwezi ukakataa hii zawadi ya haki. Ukiipokea hii haki ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, maana ni kwamba hakuna wa kukushtaki. Na hata ikitokea umekosa, hakuna wa kukuhukumia adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo ndiye aliyekufa tena akafufuka kwa ajili yako, na tena yuko mkono wa kuume wa Baba anakuombea. Kwa hiyo mwalimu, tukafanya dhambi tu kwa sababu hatushtakiwi na kwa sababu hatufanyi dhambi? Hasha! Wewe uliyekufa, wewe uliifia dhambi, utaishije tena katika dhambi? Warumi 6:1. Wewe uliifia dhambi, utarudije tena kuishi katika dhambi? Mungu amefanya yote haya ili uwe na uhuru wa kuwa na uhusiano naye, ili wewe uweze kukua na kuendelea kumdhihirisha Kristo. Hajafanya yote hayo ili wewe ukaishi kama shetani. Amefanya hayo ili nini? Ili kukuwezesha wewe uweze kuishi maisha ambayo ni ya viwango vya Yesu Kristo, sio ili uende ukaishi kama ibilisi aliyekatwa mkia. Amefanya haya kwa ajili ya watoto wake, ili watoto wake wawe wana furaha muda wote. Kwa hiyo hakuna anayeweza kushtaki, hakuna anaweza kuhesabia nani kuhukumia adhabu. Si nimeshakutana na wapendwa kibao, wameakoroga maofisini, wameakoroga kwenye maisha, kwenye kazi, wanakujaga tunaomba na wanatoka. Sasa vitu vingine hatuwezi kuzungumza tu. Majuzi juzi hapa kuna watu walikuwa na makesi yao makubwa, wamepigwa uhujumu uchumi. Mmoja akaja, nikamwambia wewe umeokoka? Akasema ndio nimeokoka. Akaanza kujitetea, nikamwambia sitaki ujitetee, either umeiba hujaiba, I don't care. Lakini nitakwambia kitu kimoja, neno linasema nini? Kumbuka Warumi 2:4 anasema Mungu anatumia wema kuwavuta watu wapate kutubu. Nikaambia wewe, neno linasema kwamba Mungu amekuhesabia haki, hakuna kukushtaki, na Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yako, kwa hiyo hakuna kuhukumia adhabu. Naomba. Wakaenda wakakamatwa, wakaenda mahakamani, walikaa siku kama wiki mbili. Walivyokuja mahakamani, yeye akaachiliwa, wenzake wote bado wana kesi mpaka leo hii. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu alisemi uongo. Dhambi yake yes alilipia Yesu. Na kwa maana yule ndugu sasa hivi amerudi, moyo wake wa kumpenda Yesu ni zaidi, mtizamo wake kuhusu Mungu ni mkubwa zaidi, ukaribu wake na Mungu umeongezeka zaidi. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne. Kwa sababu gani? Ujasiri wao uko kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya na sio kwenye kile ambacho wao wanakifanya. Na kwa maana hiyo inawasababisha wawe waenende katika haki na utakatifu, katika utauwa zaidi kuliko ambavyo walipokuwa wakitegemea juhudi zao wenyewe. Sasa kama wewe ni mmoja wapo unasema mimi nataka ujasiri wangu uwe katika kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ili Mungu awe amenihesabia mwenye haki na kusiwepo na mtu wa kunishtaki wala mtu wa kunihukumia adhabu, unatakiwa umpokee Yesu Kristo. Sema maombi yafuatayo. Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, msawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi. Ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe na ukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama.
Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.